Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, ombi aliloweza kuliwasilisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwake mpinzani mkuu ambaye ni Polepole ameweza kulikataa. Mtazamaji, amini usiamini, nafasi ya ubalozi ambayo Polepole ameweza kutafutiwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita ameweza kukataa nafasi hii, na tutaweza kuzingatia hoja ambazo zimeweza kuchangia kwake Mheshimiwa Polepole kukataa nafasi hii chini ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia uweze kubonyeza alama ya like. Iwapo utafanya hivyo utakuwa umeweza kutupa support kubwa, nasi hapa tunaweza kukushukuru. Naam, bila kukupotezea muda, hoja ya kwanza ni kupunguza migogoro ya kisiasa. Sote tunafahamu kwamba baada ya Mheshimiwa Polepole kujiondoa katika chama cha CCM, hajaweza kuwa kiongozi kama alivyokuwa katika chama cha CCM hapo mbeleni chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa dalili zote ama kila anachozidi kukifanya Mheshimiwa Polepole ni kupinga uongozi wa serikali ya awamu ya sita, akionyesha wazi hajaweza kufurahishwa na uongozi huo, ijapokuwa aliweza kuhudumu katika chama cha CCM. Vile vile kutafuta umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaamini kwamba njia pekee ambapo ataweza kupunguza vuguvugu la upinzani hivi sasa ni kujaribu kuwa na viongozi kama Mheshimiwa Polepole katika serikali yake, na vyema kabisa iwapo ataweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025 asiweze kuwa na viongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Polepole. Vile vile uwezo wa Polepole katika uongozi. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Polepole ni kiongozi mwenye historia kubwa katika siasa za Tanzania, jambo linalozidi kuweka hofu kwa serikali ya awamu ya sita inayozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sote tumeweza kushuhudia katika siku za hivi punde baada ya kujiondoa katika chama cha CCM, ameweza kuwa tisho kwa serikali hiyo ya awamu ya sita, hatua ambayo hivi sasa uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita unazidi kujaribu kumtafutia nafasi hata kama ni ya ubalozi, ili waweze kumuondoa katika taifa la Tanzania, aweze kufocus na mambo mengine na sio siasa zinazozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania wakikaribia uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile kumpa nafasi ili kumtuliza kisiasa. Mtazamaji, kama nilivyoweza kukwambia ama jinsi ambavyo wewe hapo naweza kutazama video nyingi za Mheshimiwa Polepole, kwa kweli ameweza kuchangamsha upinzani sio kama ilivyokuwa mbeleni. Kumbuka Mheshimiwa Polepole ameweza kuhudumu katika serikali ya awamu ya sita na pia chama cha CCM, anafahamu mema na mabaya. Hivyo basi kile anachozidi kukiendeleza katika taifa la Tanzania, hofu iko katika serikali ya awamu ya sita, wakiamini kwamba yote yale anayozidi kuyafahamu Mheshimiwa Polepole, jinsi anavyozidi kufanya mahojiano katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, mwisho siku ataweza kuweka hadharani na itakuwa ni aibu kubwa kwa chama cha CCM na uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa ujumla. Pia mtazamaji, kuna mkakati wa CCM kuvuta kura nyingi. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa Mheshimiwa Polepole jinsi ambavyo anazidi kusimama yeye peke yake na maamuzi anayozidi kuyafanya dhidi ya serikali ya awamu ya sita, ameweza kuvutia idadi kubwa ya watu ambao ataweza kuwashawishi ni kiongozi gani waweze kumpigia kura katika uchaguzi wa Agosti mwaka kunradhi, katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, jambo ambalo CCM inafahamu kwamba kura alizoweza kuzichangia Mheshimiwa Polepole kihudumu katika chama cha CCM, hizo kura ataweza kuhama nazo na kuweka katika upinzani, huenda chama Chadema. Na pia mbaya kabisa, ushirikiano wa Chadema na Mheshimiwa Polepole itakuwa ni ushirikiano mgumu, na hata ataweza kuvutia kura nyingi katika chama hicho cha upinzani, chama Chadema. Pia kuna sababu ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inayazidi kumchangia, jinsi gani ambavyo anatamani kumpa Ubalozi Mheshimiwa Polepole katika taifa la Tanzania, kuonyesha ukomavu wa kisiasa. Sote tunafahamu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na nafasi aliyoweza kurithi kuiongoza Jamhuri ya Tanzania, anaamini kwamba katika njia moja ama nyingine ameweza kupata experience ya kutosha. Haya yote ni kutokana na yeye kuwa rais wa kike katika historia ya taifa la Tanzania, jambo ambalo chama Chadema haijaweza kukubaliana nalo kamwe. Mtazamaji, pia kuna kuzuia upinzani kumtumia dhidi ya serikali. Kama nilivyokufahamisha hapo mbeleni, hivi sasa Mheshimiwa Polepole iwapo ataweza kujiunga moja kwa moja na chama Chadema, kura alizoweza kuzipata kiwa CCM zitaweza kwenda katika chama Chadema, na hivi sasa kile anachozidi kukifanya na kuvutia wengi kwa njia moja ama nyingine, ataweza kuongeza idadi ya kura. Kura hizo zitaweza kwenda CCM bali zitaweza kwenda katika chama Chadema. Hivyo basi Mheshimiwa Polepole ataweza kutumia na Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya serikali hii ya CCM ama awamu ya sita kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, kuna mkakati wa kupasua upinzani. Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kufahamu jinsi gani ambavyo upinzani ukishirikiana na Mheshimiwa Polepole hivi sasa itakuwa ni combination ama ushirikiano wenye nguvu dhidi ya serikali ya awamu ya sita ambayo hivi sasa ipo na changamoto kadhaa na pia kutokuwa na uhakika iwapo tiketi yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan itaweza kubaki kuwa imara ama chama cha CCM kitaweza kubadilisha mawazo kulingana na kile ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuomba na Watanzania ya kwamba uchaguzi uweze kuwa halali na tiketi ya moja kwa moja ya urais anayozidi kuipigania asiweze kupewa. Ndipo ambapo tunaweza kuona mambo kama NoReformNoElection. Mtazamaji, pia Polepole ana ushawishi mkubwa kwa vijana hasa katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025. Sote tumekuwa tukishuhudia mageuzi ambayo Polepole pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu manifesto yao yakionekana kukaribiana. Hivyo basi huenda tukaweza kushuhudia akiwa na ushawishi mkubwa, na sisi hapa tunafahamu kwamba katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025 idadi kubwa ya watu ambao wataweza kushiriki katika uchaguzi huo ni vijana, jambo ambalo halikuwa likitokea hapo awali. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine, kura zake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan angependa ziweze kuwa na idadi kubwa ya vijana, ila kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Polepole anazidi kukifanya, yeye ndiye anayezidi kuvutia vijana, hatua ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan bado anazidi kupendekeza aweze kumpa kazi ya ubalozi, aweze kukwepa siasa za taifa la Tanzania. Pia mtazamaji, kuna kuweka historia ya maridhiano katika taifa la Tanzania. Sote tunafahamu kwamba katika taifa la Tanzania kuna historia ya ushirikiano mwema, ila hivi sasa uongozi wa serikali ya awamu ya sita kutokana na wao kutumia nguvu kupita kiasi, Watanzania wengi hawana imani na kile ambacho kinazidi kufanywa na serikali hiyo. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine, iwapo ataweza kumkabidhi nafasi hiyo ya ubalozi Mheshimiwa Polepole, basi kutakuwa kama maridhiano ambayo aliweza kuwa CCM akatoka na mwisho siku kurejea CCM, ila kurejea kwake hakutakuwa direct bali indirect, kutokana naye kukubali kazi ya ubalozi ambayo ameweza kuikataa na kudai kwamba ni vyema kuendeleza alichoweza kukianzisha dhidi ya serikali ya awamu sita. Mtazamaji wangu, niachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, anachokifanya Mheshimiwa Polepole ni sawa ama aweze kuikubali kazi ya ubalozi ambayo imependekezwa na serikali ya awamu sita? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.